Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mwanamke mwingine hapa ameweza bwana pia kuzungumza kuhusiana na video au tukio ambalo limeweza kutokea siku ya jana la ukatili ambao amefanyiwa binti mdogo sana. Amelawitiwa na kubakwa na wanaume watano, na wale wanaume bwana wametumwa na mwanamke ambaye anadaiwa ni askari. Kwa kisa ni kwamba yule mwanamke mume wake alikuwa anamsaliti na alikuwa akimsaliti na huyo binti. Sasa watu wengi wamezungumza, mambo mengi yameongelewa. Mimi nakuwa najitahidi hapa kuwaletea vitu ambavyo watu wanakuwa wanavizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hilo tukio. Kuna huyu mama hapa ameweza bwana naye kupaza sauti, nadhani tumsikilize hapa, alafu nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Afande mwenzangu, mwanamke mwenzangu, najua hii video utaiona na bado umeona watu wengi sana wakikulaumu. Umebaini mumeo anatembea na mwanamke, hususan mtoto mdogo kama yule. Unatuma wahuni wakamlawiti na kumbaka huyo mtoto anayetembea na mumeo. Kosa la mtoto wa watu ni nini? Kosa ni la mumeo kutongoza watoto wadogo. Kosa ni la mumeo kulala na wanawake wengine ili hali anajua wewe upo. Na mwanamke, unapoona mumeo analala na mwanamke mwenzio, unatakiwa wewe ujitathmini kwamba kwa nini mume wangu anatoka nje? Kwa sababu ni ngumu mwanamume kutongozwa, yeye ndiye anayetongoza. Anza kudili na mume wako kwanza. Kama unataka kulipa visasi, mtafutie mumeo wahuni wamlawiti yeye, mtu mzima hovyo, na sio kwenda kulawiti mtoto mdogo ambaye hana hatia. Huyu binti hajawahi kumtongoza mume wako. Mume wako ndiye aliyemfuata huyo binti na kumtongoza na kumhonga na kumrubuni. Kwa nini kina mama tusielimike? Unakuta unapambana na mwanamke mwenzio badala ya kupambana na mumeo ambaye ndiye muhuni. Na nyie wahuni mliotumwa kumlawiti huyu binti, na nyie kweli mkaenda. Mtoto mdogo sawa na dada zenu, sawa na watoto wenu, mnaenda mnamlawiti, mnamfanyia vitendo vya kikatili. Sawa, mtamlaumu binti kwa kutoa ushirikiano. Ametoa ushirikiano kwa sababu ametishiwa kuwekewa vyupa, ametishiwa kwa vitisho vilikuwa vingi. Nadhani pale kwenye video kuna vyupa kibao, kuna vyupa vingi sana vya pombe. Kwa sasa mimi naona kama umepokea hiyo video, kwa sababu imesambaa sana, ifute mara moja. Mtoto amedhalilika na tujitoe kumsaidia huyu mtoto kisaikolojia na kila hali, kwa sababu kiukweli mtoto amedhalilishwa sana na inauma sana, hasa kwa sisi wazazi.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, yeye akaja akasema, wanawake jifunzeni kupitia hili tukio. Hapo unakuta mke wake alimuonya sana, ila nyodo ndio zilimponza. Kwa nature ya tukio inaonyesha kabisa huyu mwanamke alifuatwa na mke akaonywa, ila mdomo na yale majigambo ya kike ndio alimpa hasira mke. Kama haujawahi kukutana na wanawake wenye midomo na mume wana kuchukulia kwamba na mume wanakuchukulia, shukuru sana Mungu. Anasema kwamba read a lot from what happened to my mama. Huyu akaja akasema kwamba ila kwa kweli kuna watu wanapandisha hasira. Yakaja akasema kwamba na wewe una tuletea habari gani hizo? Unaonekana haukuumizwa kabisa na hili tukio. Kama hauna cha kukomenti kaa kimya, mpumbavu wewe. Usituambie ushubwada wako hapa. Yakaja akasema kwamba waambie wanapaswa kuelewa kuwa mume anauma, unaiba mume wa mtu na bado unamchamba mke wake. Na huyo baba jamani, kamsababishia balaa mtoto wa watu da kwa watu. Kuna watu mashetani kuliko shetani mwenyewe. Yakaja akasema kwamba kama huyo polisi asipofungwa jela basi kuna maamuzi nitayafanya mimi mwenyewe, full stop. Yakaja akasema kwamba kosa sio la mume, kosa ni la mwanamke mwenyewe. Kozi huwa ndo sababu ya sisi kutoka nje ya ndoa. Yakaja akasema kweli kabisa, huyu dada kaongea ya maana sana. Kisasi kifanyike kwa mtu wako na ujitathmini. Pia yuko sahihi kabisa. Anasema kwamba mimi nikiwa rais wa hii nchi nitakuwa na nyonga hadharani tena live kabisa kwenye runinga. Wapuuzi kama hawa wangetoweka kwenye hili taifa. Yakaja akasema kwamba na yeye mtoto mdogo kwa nini atembee na watu wazima? Anasema kwamba hiyo dawa yakaja akasema mwingine kwamba Imeniumiza sana ise ile video, Mungu amsaidie yule binti. Yakaja akasema watoto wa mwaka 2000 wamezidi, lakini maana sasa hivi kuna bifu la mashangazi na watoto wa mwaka 2000. Ila mnazingua pia watoto, mjifunze, maana wengine wanaona kama ndio kazi kutembea na waume za watu. Kwa sababu kwamba nimelia sana pale alipoomba maji wakamtukana na kumwekea sawa na chupa ikazungushwa kwa uso, ila wanaume. Yakaja akasema pia kwamba wale wamemfanyia hicho kitendo ni wajinga sana. Imagine wanamnyima mpaka maji. Yakaja akasema pia kwamba nikipitia humu kuna comment yetu watoto wa mwaka 2000 wamezidi, kwani kuna hakuna wa mwaka 2000 walioolewa dia. Wanaume wako kwamba wanaume wako hawa kwamba mwanaume wako atongozwi, anatongoza yeye tena tena huenda kwa ubongo kwamba tena okay, sawa kwamba tena huenda kwa uongo wa hali ya juu. Oh, mimi mke wangu nimeachana naye ameondoka na watoto, mimi nipo mwenyewe. Wapo hadi ambao wanakupeleka sehemu unahisi ndo kwake maskini ya Mungu, kumbe ujanja ujanja tu. Sasa unapokuja kujua, unapokuja juu sijui mumeo hapo lazima kwamba sasa unapokuja juu sijui mumeo sijui nani yako hapo lazima upate majibu ya ajabu. Kuwa msafi, ongeza mahaba kwa mwanaume wako, ongeza mahaba kwa mwanaume wako, fanya zaidi ya mwanzo, jiheshimu, punguza umbea, jeuri na kila kitu, wacha, ikiwezekana omba ushauri kwa watu wazima zaidi. Anasema kwamba wenye ndoa zenye miaka mingi sio kama hao kwamba sio kama wao hayawakuti, ila wakupe mbinu tofauti tofauti na kazia tena kuwa msafi period. So huyu hapa anasema wanaume wengine wanawafuata mabinti na kuwadanganya, wanaume wangu, mwanamke wangu nimeachana naye sijui nini nini. Yakaja akasema hiyo midomo yenu ndio inayowaponza. Huyo dogo alionywa mara nyingi sana, lakini alikuwa akimtolea maneno machafu yule mke wa mtu. Jifunzeni kilichotokea. Kilichotokea ina kwamba ikitokea unatoka na mume wa mtu au mke wa mtu ukapata bahati ya kupewa onyo, maana hiyo ni bahati tu, huwa inatokea kuonywa. Wengine hawaonyi, ni wanakuvamia tu. Anasema kwamba muache kistaarabu na sio kujifanya wewe ni mwamba, waili hujui la moyoni kwa mtu kukoje. Kwa sababu kwamba kaa kimya wewe kaka, au na wewe umehusika. Umesoma vizuri komenti yangu. Jeuri natoka kwa mwanaume, kama na wewe ni mshiriki useme. Unadhani kwamba unadhani udhalilishaji na ukatili uliofanyika kwamba unadhani udhalilishaji na ukatili aliyofanyiwa utafutika kwenye jamii na familia yake kama yeye ni mtumishi wa umma, askari mzima? Anasema basi angepeleka polisi akawajibishwe yule binti au yule mwanaume wake. Huyo ambaye mwingine pia akaja akasema kwamba ningelikuwa mimi ningekuwa kaburini aisee, mtoto mdogo sana wa watu watu wanne wanamfanyia hivyo.